Wakati dunia ikiendelea kupambana na janga la korona, familia na biashara nchini zilifanya juu chini kukabiliana na changamoto zilizojitokeza. Katika kipindi kama hiki, unapokuwa na mshirika anayeuamini uwezo wako wa kukabiliana na changamoto zinazojitokeza, basi hukujengea uaminifu kwake. Mwisho wa siku, tulikuwa bega kwa bega na wateja wetu kwa mwaka mzima na kupata mafanikio pamoja.
Siku zote benki yetu ya CRDB imekuwa ikiongozwa na kauli mbiu ya tunamsikiza mteja. Mwaka 2021 haukuwa tofauti na kauli hiyo. Tumekuwa tukiwasikiza wateja wetu kwa ushauri ambao wametupa, lakini tumewasikiza mahitaji yao. Nafarijika sana kwamba kipaumbele chetu kikubwa mwaka jana ilikuwa ni kuendana na mahitaji ya wateja katika njia ya ubunifu, tukielekezwa zaidi kwenye teknolojia ya kisasa ili tuweze kufikisha huduma zetu kwa wateja kwa urahisi na kwa ufasaha zaidi.
Kwa jumla tumenufaika vilivyo na benki ya CRDB, hasa upande wa mikopo. Tumeweza kukopa fedha ambayo imetusaidia katika kuendesha biashara zetu na kulipa wafanyakazi mishahara wakati mwingine, kwa sababu kuna wakati mwingine tunakwama kwa kiwango kikubwa. Kwa kweli naishukuru sana CRDB tawi la Uhuru na sera nzuri za benki ya CRDB ambazo zimewezesha hata makampuni mengine na wafanyabiashara kwa jumla kuweza kunufaika na mikopo ya namna hii.
CRDB nimeanza kufanya nao kazi toka mwaka 2004, na hata gari yangu ya kwanza kabisa nilinunua toka mwaka 2007 na 2008 bado wakaninunulia magari mengine kwa mkopo na riba nafuu. Kwa hiyo CRDB imekuwa ni benki ya msaada mkubwa sana kwangu. Mpaka sasa hizi naweza nikajiita kwamba nimekuwa corporate customer kwa CRDB na ninalinga kuwa na CRDB.
Tumeondoa mlolongo mrefu wa upatikanaji wa huduma za kifedha, na hivi tunavyoongea, benki yetu ina zaidi ya mawakala 20,000 nchi nzima. Hapa tunaongelea urahisi wa upatikanaji wa huduma za kifedha kwa kupitia sim banking, ATMs na kuchanja kwa kutumia kadi yako pendwa ya Tembo Card.
Benki katika kipindi cha miezi mitatu inayoishia Disemba 2021 iliendelea kufanya vizuri ikichangiwa na maeneo mbalimbali. Faida ya benki ilikuwa kwa asilimia 62 na kufikia shilingi bilioni 268. Tumeweza kukuza mizania ya benki kwa asilimia 23 na kufikia shilingi trilioni 8.8 kama mwisho wa mwaka unaoishia Disemba 2021. Uwiano wa mikopo chechefi ulishuka na kufikia asilimia 3.3 ikitokana na mikakati thabiti ya kudhibiti mikopo isiyolipika. Uwiano wa matumizi yasiyokuwa na riba kwa mapato ghafi ulishuka na kufikia asilimia 55. Na uwiano wa mapato baada ya kodi kwa wastani wa fedha za wanahisa ulikuwa na kufikia asilimia 24.6.
Kwa mwaka huu mpya 2022, ahadi yetu kwa wanahisa na wateja wetu ni kuendelea kuwekeza kwenye TEHAMA, kuongeza usalama na ufanisi kwenye chaneli zetu za kidijitali, kuboresha huduma na kuongeza thamani ya wanahisa wetu wakati wote.
Unachostahili ni benki inayokusikiliza. Unachostahili ni benki ya CRDB.
CRDB Bank, tunakusikiliza.